Kuhusiana na changamoto ya maji katika eneo hili la Garijembe ambalo Mheshimiwa ndugu Mheshimiwa mbunge wa Mbeya Vijijini Oran Njeza atalishughulikia ipasavyo haraka iwezekanavyo baada ya siku chache zijazo.
Washa vigelegele.
Mimi ni mama, ukinizingua nitakuzingua.
Na mliosimama leo mtaondoka na kitita cha 1,100,000. Nyie mliosimama. Mama bosi wangu, samahani kwa kusimama muda mrefu. Lile agizo lako tumelitekeleza. Agizo ulisema umenipa agizo la maji. Ndugu zangu, hapa tuna mtaalamu wa maji, nimekuja naye, nimemuita aje mara moja, na yeye ameniambia ameshatenga milioni 11 ambazo hayo maji kabla ya Disemba mtakuwa na laini ya kwenu kwa ajili ya Garijembe.
Yes.
Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia oye! Sasa ndugu zangu, katika risala umeona hapa form 1 kuna watoto 103 badala ya 56. Ina maana tuna changamoto ya hostel. Ndugu zangu, naomba na mimi nimeteta hapa na wenzangu kuwa tuanze kujenga hostel mara moja, na kwa ajili ya kuichochea hiyo hostel nina imani tutafanikiwa kutoka kwenye mfuko wa kwangu, na katibu wangu yuko hapa, tutachangia milioni 10 kwa ajili ya hostel.
Washa vigelegele. Hey! Wewe! Garijembe washa vigelegele. Wazazi vigelegele jamani. Hey!
Garijembe oye! Garijembe oye! Lakini watoto wameomba TV, na mimi naomba nitaleta hiyo TV ambayo itakuwa na Android. Maana yake ukiwa na Android na ukiwa kwenye mtandao unaweza kuangalia vipindi vyovyote, sio lazima king'amuzi. Kwa hiyo tutawatafutia TV nzuri ya kisasa.
Hey, yeah, yeah.
Nimeuliza hapa, nimeuliza uliza, wakasema inaweza kutugharimu kama milioni 1. Kwa hiyo tutawatafutia hiyo TV, ila nawaomba walimu, kwa sababu ukiwa na TV hizo ninazozisema, sio kuangalia taarifa za habari tu, hata kusoma unaweza kusoma, hata walimu wanaweza kutumia kwa ajili ya vipindi. Hiyo Android ninayoisema hiyo, ndugu zangu, inakuwa na programs nyingi ambazo unaweza kuzitumia vizuri, lakini mkianza kuzitumia kwa ajili ya muziki mnajipotezea muda wenu wenyewe. Zitumieni kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo mimi najitolea kuwaletea TV kwa ajili ya wanafunzi wetu. Sasa lingine, mara nyingi huwa tunajisahau, tunajenga majengo mazuri kwa ajili ya wanafunzi, lakini unaweza kukuta nyumba za walimu wenyewe huwa wajisemea kwamba hatuna nyumba hapa. Wamejisemea furniture tu. Sasa nakuomba mkurugenzi, kwa vile tuko wote hapa baba, sawa, mimi na wewe tuhangaikie Tupate nyumba nzuri za kisasa kwa ajili ya walimu wetu 3 in 1. Mimi utahangaika rwangu na wewe hangaika rwako, ili mapema iwezekanavyo tupate nyumba kwa ajili ya walimu. Garijembe oye! Garijembe oye! Sasa ndugu zangu, kwa vile watoto wetu wanasoma sayansi, hatuna maabara za kutosha. Tumeenda leo kwenye maabara ya physics, lakini nafikiri maabara ya chemistry wanahitaji maabara ya physics. Na nilivyoziangalia zile maabara ni kwamba wametumia ubunifu wao wa yale madarasa wakayabadilisha kuwa maabara. Sasa nako kuomba tena mkurugenzi wangu na mimi mwenzako nitahangaika rwangu, tuhakikishe kuwa tupate maabara za kisasa ya biology, ya chemistry, ya physics na ICT au tehama kompyuta.
Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina
Nina imani tukitoka hapa, ndugu zangu, tutatoka vizuri. Nina imani hata watoto wetu tutakaowapika hapa wataenda vizuri sana. Na mimi mwalimu, kama nilivyotoa ahadi yangu, hawa watoto kadiri wanavyokwenda, tuwe tunashirikiana kuhakikisha watoto wetu tunakuwa na inventory, wameenda wapi, wanafanya nini. Na hiyo mwalimu, tengeneza tu kwenye kompyuta yako ya kwamba watoto wako wanaomaliza hapa toka 2020, 21 kama sikosei, lazima uwaorozeshe na wawe wanawasiliana. Na sasa hivi kunakuwa na magrupu mengi, unaweza kuunda magrupu ya aina yoyote kwa ajili ya wahitimu wa shule yako wakifahamiana. Wakati mwingine inakuwa ni rahisi mno hata kusaidiana katika connections mbalimbali.